Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kila mwaka tarehe 12 Januari Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huadhimisha na kuenzi Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yaliyotokea tarehe 12 Januari 1964, ambapo utawala wa sultani uliondolewa na kutoa uhuru kamili kwa watu wa Zanzibar. Pamoja na mambo mengine, waasisi na wanamapinduzi walielekeza mapinduzi hayo kwa lengo la kuikomboa jamii yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi. Aidha, malengo ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuasisiwa na viongozi waliotangulia sasa yanaendelezwa kwa kasi na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya nane ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo, kwa namna ya kipekee naomba nipongeze kwa dhati na nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na viongozi wa awamu zilizopita kwa maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni katika kuleta maendeleo endelevu kwa jamii ya pande zote mbili za muungano wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kuwa imepita takriban miaka 59 sasa tangu mapinduzi haya yalipotokea. Mtakubaliana nami kuwa mtu alizaliwa mwaka wa kufikia mapinduzi haya sasa ni mtu mzima. Hii inamaanisha kuwa idadi ya watu au idadi kubwa ya Watanzania upande wa bara na Zanzibar wamezaliwa baada ya mapinduzi matakatifu na muungano wetu. Hivyo ni vyema sasa kuendeleza ufahamu na uelewa wa historia ya taifa letu na matukio muhimu yaliyotokea kwa kipindi chote kwa lengo la kujenga utaifa na uzalendo kwa wananchi, hususan vijana wa sasa na vizazi vya baadaye. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa serikali ilielekeza kuwa mwaka huu wa 2023 hakutakuwa na sherehe kubwa za maadhimisho ya mapinduzi katika viwanja vya Amani kama ilivyozoeleka. Badala yake, gharama zilizopangwa kuadhimisha sherehe hizo zitaelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan sekta ya elimu, ikiwemo kuongeza kwa vyumba vya madarasa, madawati, maabara na huduma nyingine za elimu Zanzibar. Aidha, maadhimisho haya yatahusisha ukaguzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo na uwekezaji katika sekta mbalimbali chini ya serikali ya Zanzibar. Ni kwa muktadha huu, katika maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira imeazimia kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendeleza shughuli za upandaji wa miti katika viwanja mbalimbali na maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, ambapo tarehe 12 Januari katika kilele cha maadhimisho haya, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango ataongoza wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti katika maeneo ya barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia stendi kuu ya Dodoma 88 hadi Ihumwa na shule ya msingi Msalato, na huko pia ataongoza wananchi kupanda miti katika maeneo hayo. Shughuli hiyo itatanguliwa na shughuli nyingine za upandaji wa miti kama ifuatavyo. Kesho tarehe 10 Januari 2023 kutakuwa na zoezi la upandaji wa miti katika maeneo ya pembezoni mwa barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia chuo cha elimu ya biashara CBE hadi eneo linaloitwa Kilimo Kwanza. Shughuli hii itaongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mnamo tarehe 11 Januari 2023 tutaendelea na upandaji wa miti katika maeneo hususan eneo la bwawa la Swaswa ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo hilo. Sambamba na hilo, siku hiyo ya tarehe 11 Januari 2023, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ataongoza wakazi wa Dodoma kupanda miti katika eneo la wazi la Chidachi. Kwa muktadha huo, Katika kuadhimisha tarehe ya Mapinduzi ya Zanzibar, natoa rai kwa wakazi wa Jiji la Dodoma, wadau mbalimbali nanyi wanahabari kumuunga mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango na viongozi wengine katika shughuli hizi za upandaji wa miti. Shughuli hizo za upandaji wa miti katika kuendeleza azima ya serikali kuifanya Dodoma kuwa ya kijani inayopendeza na kuvutia. Nikiri wazi kuwa kazi kubwa ilishafanyika na inaendelea kufanyika katika eneo hili. Hivi natoa pongezi kubwa kwa wadau mbalimbali kwa kuitikia wito huu wa serikali kuja kukijanisha Dodoma. Katika kumuunga mkono katika sherehe hizi za Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar na kumuunga mkono Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ninaomba wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya zote, mamlaka za serikali za mitaa, wadau wa mazingira kutumia kipindi hichi cha mvua zilizoanza kunyesha kujihusisha na shughuli za upandaji wa miti katika maeneo ya wazi, taasisi mbalimbali za umma na vyanzo vya maji. Kwa muktadha huo, kwa kumalizia, nawatakia maadhimisho mema ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Watanzania wote wa bara na Zanzibar, na kupanda miti katika makazi yenu na kuendelea kuitunza miti hiyo hadi ikue na kuongeza uoto wa asili katika nchi yetu na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sherehe hizi huwa zinaratibiwa kule Zanzibar. Kwa hiyo idadi inafahamu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo maelekezo yake imesema ile bajeti walioitenga itumie katika shughuli hizo za upande wa elimu. Kwa hiyo swala zima la fedha ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajua ni kiasi gani, kwa hiyo inatoa kipaumbele katika maeneo hayo, ujenzi wa madarasa na maeneo mengine, katika kuhakikisha sisi kama wizara inayohusu muungano kazi yetu ni kuchagiza haya mapinduzi yaende mbele zaidi. Ndio maana mnakumbuka jana mimi mpaka jioni nilikuwa kule Pemba nikizindua ujenzi wa madarasa 12 na ujenzi wa fence katika shule ya Piki kule Wete Pemba. Kwa hiyo kubwa zaidi ni maana tunachagiza, ndio sababu uzinduzi wa miradi mbalimbali inafanyika kule Zanzibar. Kwa hiyo idadi ya fedha iko kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambao wanaratibu wenyewe kutoka katika mafungu ya sekta ya elimu katika upande huo kama tulivyozungumza. Kutokana na viongozi wakuu wa serikali wanavyoona. Mnakumbuka kwamba siku za nyuma yalitoka maelekezo katika sherehe kama hizi kujenga barabara inayoanzia Mwenge mpaka katikati ya jiji. Leo Watanzania wanashuhudia ile barabara iliyojengwa pale. Mnashuhudia sherehe za design kama hizi, kipindi fulani ilijengwa barabara pale Mwanza kuelekea airport ya Mwanza ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini nakumbuka kipindi fulani sherehe za uhuru ilielekezwa kwenda kujenga hospitali ya Uhuru ambayo tunaiona hapa Chamwino kama unaenda Ikulu, hospitali ya kisasa. Lakini mnakumbuka kipindi kingine viongozi wa serikali nao walielekezwa, viongozi wakuu, kwamba fedha hizi zielekezwe katika swala zima ya kwa mfano fedha muungano zielekezwe katika swala zima la maelekezo ya viongozi wa serikali katika swala zima la sekta ya elimu, ujenzi wa mabweni na madarasa katika maeneo mbalimbali. Hali kadhalika na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikusudia kwamba katika fedha hizi maadhimisho yako pale pale, isipokuwa ni staili tu ya nini ya maadhimisho. Kwa hiyo hiki ni kuangalia viongozi wakuu wanaona kipi mwaka huu kifanyike, maadhimisho tunaadhimisha vile, lakini katika staili nyingine tofauti. Kwa hiyo niseme ni viongozi wakuu wasema watapoona kwamba mwaka huu kuna haja ya kufanya hivi, basi lazima tunatekeleza, lakini yote ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Balozi wa Mazingira. Swali langu ni kama ombi. Kwa kuwa tumeelekeza sherehe hizi za Mapinduzi masuala ya upandaji miti, nilikuwa naomba asasi zinazohusika kugawa miti kama TFS na wadau mbalimbali binafsi wangepewa mwelekezo waweze kuwafikia wananchi, kwa sababu wananchi wengi wameamka na ofisi imehamasisha, lakini ile namna ya kupata ile miche ya miti kupanda kidogo inakuwa ni challenge. Asante.
Nishukuru kwa jambo hilo. Kwanza nikushukuru Nestori kwa sababu ukiwa ni balozi wetu wa mazingira ambao mnapambana sana na mmelibeba hili jambo kwa nguvu kubwa. Ni kwamba jambo lako lilikuwa kama ni wazo kutoa mchango tu kwamba ikiwezekana wadau wa mazingira na si TFS peke yake, isipokuwa kuna asasi mbalimbali ambayo inawezekana inaweza kusaidia uwezeshaji wa miti. Kwa hiyo kama ofisi ya makamu wa rais, sisi kazi yetu ni kutoa tamko, sawa, kutoa ajenda hii ya wazi kwamba tunawaomba wadau wote wa mazingira, TFS na wengine wote, kwa sababu TFS ni agency yetu ya serikali, kazi yake ni kunajua kwamba inaratibu swala zima la vitalu na mambo mengine na usimamizi wa sekta ya misitu hii, Lakini na wao kwa sababu ni wanatusaidia sana katika kazi ambao katika swala zima kukijanisha maeneo mbalimbali. TFS ndio frontline players wanaosaidia katika eneo hili. Kwa hiyo tuna kwa kauli yako na kauli sisi nani ombi lako, lakini sisi kauli ya serikali tumewaomba TFS na hii kazi kubwa wanafanya, na lakini tulienda mbali sana kuwaomba hata ikiwezekana vile vitalu sasa wavipeleke katika ngazi za shule zetu, tukijua katika ngazi za shule inasaidia sana vijana wanafunzi kwanza kujifunza, lakini hata kuhudumia vile vitalu. Jambo hili limeshaanza kufanyika vizuri katika mkoa wa Geita, nimeona shule takriban 16 wameshaanza na vitalu hivi. Kwa hiyo tuombe kwamba TFS kwa waendelee ku scale up ile program katika maeneo mbalimbali. Hii tukiwa na vitalu vingi maeneo mbalimbali, basi itakuwa ni urahisi hata watu waweze kuvipata kwa karibu zaidi. Lakini sio hivyo, hata wadau wa maendeleo ambao wale wanasaidia upandaji wa miti na kusaidia miti, basi wajitokeze katika jamii zetu, na hasa kupitia mamlaka za serikali za mitaa ambazo ndio tumewaelekeza ni watekelezaji wakubwa katika shughuli hizi, sera yetu ya mazingira, kiasi kwamba liwe jambo hili walichagize zaidi. Lengo kubwa ni kwamba wadau wanataka kupanda miti waweze kupanda miti. Lakini hata hivyo, mamlaka za serikali za mitaa tunafahamu kwamba kila mwaka lazima wanatenga bajeti ya miti, bajeti maalum kwa ajili ya miti. Kwa hiyo niziombe mamlaka zetu za serikali za mitaa katika upande mmoja au mwingine, katika halmashauri zetu kuna vijana wamejiunga katika vikundi wanakuza zile bustani. Basi ikiwapendeza zile pesa za misitu au pesa za vitalu wazielekeze katika kusaidia kununua hizi vitalu vilivyostawisha na vijana wetu, kwa sababu zitasaidia kujenga uchumi wa vijana, lakini mwisho wa siku tutakuwa tumepata tuseme mimea mingi sana au miti mingi sana ambayo tutaenda kuipanda katika maeneo yetu. Na tumesema miti hii ikapandwe katika maeneo ya wazi, taasisi mbalimbali, lakini vile katika vyanzo vya maji. Na tumezungumza wazi kwamba miti hii ni vyema iwe miti mtambuka, kuwe na miti ile ya vivuli, miti ya matunda, miti ya dawa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote kwa ujumla. Asante. Kwanza tushukuru sana. Tushukuru kwa sababu ni kweli tumekuwa na kampeni nyingi za upandaji wa miti. Kwa lengo kwanza tukifocus hapa Dodoma, tuifanye Dodoma iwe ya kijani. Na katika hili waliokuwa mashahidi leo, mimi nimerudi hapa asubuhi, tuko na ndege, nilikuwa na mtu mmoja kutoka ofisi ya ubalozi wa Ufaransa. Wakati analendi hivi anasema Dodoma inabadilika sana. Yaani ukiangalia sasa hivi hali ya mwanzo, ukiangalia sasa hivi Dodoma unaona kuna ule ukijani unakuja kwa kasi. Kwa hiyo hili unaona kama ni juhudi kubwa. Kitu fahamu Dodoma ni semi arid area. Sawa, ni eneo la jangwa. Lakini hata hivyo ni washukuru nanyi wana habari, mmechagiza sana kuhakikisha swala zima la mazingira linaenda mbali zaidi. Tulipanda pamoja miti na Mheshimiwa Makamu wa Rais kutoka pale Martin Luther nani pale juu pale St. Peter Claver mpaka unaenda Dodoma UDOM pale. Karibuni ile miti yote 99% yote ina survive. Na tulipanda kipindi ambacho ukame ulikuwa ni mkubwa sana. Jambo lile tuliwakabidhi wenzetu wa TANROADS wakawa wanahudumia miti ile. Lakini tulipanda miti maeneo Mederi. Mederi ukienda kuangalia tukaweka mpaka na fence pale. Miti ya Mederi ukiangalia karibuni 98% yote imesurvive vizuri zaidi. Lakini tumepanda miti pale nani pale park pale tunaita nini Yum Park. Ukiangalia kazi, changamoto kubwa tuliokuwa naye miti iliyopandwa maeneo ya pale wapi pale Enzakwe, na inaonekana miti yote tokea ipandwe tokea mwaka Desemba 2017 miti ya pale kila mwaka ikipandwa, maendeleo yake yamekuwa ni hafifu sana, na ndio maana tuliwaomba wenzetu wafanye utafiti katika swala zima la soil texture pale, ni miti ya aina gani inaweza ikahimili pale. Kwa hiyo kweli kuna miti mingine imepandwa, mingine imekufa kutokana na ukame, na mnaona kwamba ukame ni mkubwa, lakini kwa asilimia kubwa tumepata mafanikio makubwa. Katika ajenda ya mazingira, maana tuna sheria yetu ya mazingira sura namba 191 ya mwaka 2004 ambayo hii sheria hii ndio inafanya kazi. Lakini tumezielekeza mamlaka za serikali za mitaa. Mamlaka za serikali za mitaa hizi zina bylaw tofauti tofauti kutokana na halmashauri katika ulindaji wa miti inayopandwa. Sehemu zingine hata mnyama haruhusiwi kupita katika maeneo, kuna hizi nani. Kwa hiyo kila halmashauri imetengeneza kanuni zake kuhakikisha inalinda ajenda ya mazingira. Na tumetoa mwelekezo mkakati sisi hapa tumetoa mkakati ambao umekamilika, na mnakumbuka tulizindua mkakati pale pamoja wakati tunazindua sera yetu ya mazingira ya mwaka 2001, tukazindua na mkakati pamoja. Katika mkakati ule tumezielekeza taasisi sasa na mamlaka za serikali za mitaa kutengeneza taratibu mbalimbali na miongozo katika maeneo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanasimamia. Sheria zile ndogo za halmashauri zinasainiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tuna imani na sheria nyingi zimeanza kuakisi ajenda ya mazingira. Tuna imani Ajenda hili kama ulizungumza katika maeneo mbalimbali imeanza kufanywa kazi. Hata hivyo, tutaendelea kufanya ufuatiliaji sehemu ambazo tunataka tufanye enforcement zaidi, kutoa maelekezo zaidi, kusimamia zaidi, tutaenda kuweka nguvu, kwa sababu lengo letu kubwa ni kutunza mazingira, kwa sababu hali ya mazingira inapoharibika changamoto yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo hoja yako ni hoja ya msingi sana kweli, na miti mingine kweli inapata changamoto, inanyauka kutokana na ukame, lakini hata hivyo tunaamini mamlaka ya serikali za mitaa, na kama kutakuwa na mapungufu tutaangalia kwa jicho la karibu kuona nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kama miti inayopandwa basi iweze, maana sasa tunasema tunahama katika kupanda miti, isipokuwa tunaenda katika nini? Utunzaji, upandaji na utunzaji wa nini? Wa miti. Imani yetu jambo hili litafanikiwa. Hata hivyo bado kuna changamoto, kwa sababu ajenda ya ukame na inakuwa kubwa zaidi katika maeneo yetu, kwa sababu hata miti mingine iliyokuwa tayari imesustain muda mrefu utakuta mingine inanyauka kutokana na changamoto kubwa ya ukame tuliyokuwa nayo ambayo katika kipindi kilichopita. Lakini hoja yako ni hoja msingi, tutaendelea kuiboresha na kuifanyia kazi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.